Nataka kuwaambia Wakenya ukweli, sababu Wakenya mmekuwa na kupuuza kwingi sana, mnapuuza sana.
Eh, jenga mingi. Eh,
Yaani mnajua tu mtu akienda kanisa huyo mtu ni msafi kama pamba.
eh, waambie.
Mimi nataka kuwaambia hivi, mtaona hii Sunday watu wengine wako kwa kanisa, lakini ni setani mpaka ana pembe na mkia. Nikisema hivi ni hawa wanasiasa wetu.
Eh, hao.
Mlichagua Ruto mkifikiria ni mtu mzuri sana, kumbe yeye ndiye amebeba uchafu yote ile iko katika hii dunia.
Shetani mkubwa.
Hebu angalia historia yake vile inakaa.
Mbaya.
Historia yake si mzuri la Kenya, lakini Wakenya hasa watu wa mlima wanapuuza, wanasema ati ni ketu. Ni kenu na nani?
Na nani
Mulizaa na nani? Mkiletewa setani hapo, amejipaka mafuta, amevaa vizuri, mnamkubalisha kwa mboma.
wanapokea shindwe,
Wakikuyu, watu wa mlima, nyinyi ndio tunalaumu kwa haya mambo yote yanafanyika, sababu hamkuweza kutofautisha shetani akiingia na binadamu akiingia.
waambie. Eh, na shetani iko na pesa.
Tutaishi kuimba hii wimbo sababu Wakenya kitu wanajua, wanapenda pesa tu peke yake, hakuna kitu ingine wanapenda.
Kuna
Pesa ukiwekelea Mkenya kwa meza atachukua pesa, hata mtoto wake akiwa hapo atamkataa sababu ya pesa.
eh, pesa.
Tumeona huyu Gachagua alikuwa rafiki ya Ruto kabisa, lakini wakati ilifika mahali kwa pesa, Gachagua alikataliwa na Ruto mchana na mbele ya watu na mbele ya ulimwengu mzima sababu ya pesa.
Eh, tuachane na eh,
Alafu mseme wa Kenya nyinyi mtapatika. Niwaambie siku ya leo, serikali ya Kenya ya Ruto itakumbukwa na corruption. Hii ndio serikali corrupt kabisa duniani.
kubwa.
Hii ndio serikali ambayo haijielewi.
Eh,
Kila mtu saa hii mahali yuko anajua tu akienda mkutano mahali UDA iko anapokea pesa, atoki hivyo.
pesa. Eh,
Na ndio unaona hakuna mwanasiasa saa hii ako na msimamo, ama mwenye anavuetanga siasa ako na msimamo. Ukiangalia zile bunge siko saa hii za wananchi mingi zimeanguka sababu ya pesa.
waambie.
Ukienda Jacaranda, ukuje Nakuru, uende kule kwingine, hizo bunge serikali imeingiza mkono wake pale na zimeanguka. Tena niwaambie hivi, huyu mtu mnasema hata rudi Ruto, huyu Ruto mnasema hata rudi, huyu Ruto ataiba mchana mkiona na arudi.
Pia huyo
Ile wizi itafanyika hapo hamujaiona, sababu he is the most corrupt person in this world.
tego. Eh,
Kwa hivyo Wakenya mjue ya kwamba hata muende kwa uchaguzi, hata mufanye nini, hata muimbe nini, Ruto ataiba na style ingine hamujaona style.
ukora. Eh, Tailo.
Nasema nini? Style.
Eh,
Ataimba na style ingine hamujaiona. Kwa hivyo Wakenya, wacheni pang'ang'a, wacheni kuimba siasa. Siasa ile iko saa hii si siasa ya demokrasia. Nataka kuambia Gachagua na Uhuru na akina Kalonzo na akina Matiang'i wawache upuzi.
Matiang'i.
Saa hii kama ni kumobilize watu, mungemobilize watu one on one, mundu kwa mundu,
Eh, pia eh, makutano.
kichwa kwa kichwa, sababu huyu mtu apembelezi nyinyi na hata wapembeleza.
Eh, Ibilisi.
Mumeona huko Nyeri vile amefanya.
Eh,
Hiyo ilikuwa water testing, mic testing.
eh,
Alikuwa na test vile atafanya 2027. Mafunzo ya Museveni imeingiana. Museveni amemfunza ya kutosha.
hiyo
Kwa hivyo Wakenya, mimi ningeomba Gen Z, Gen Z munisikie. Ndio muko na upendo sana, tuko na upendo sana sisi sote Gen Z.
walipewa pesa.
Muko na upendo. Lakini yule mtu ambaye tunaangaliana na yeye si mtu wa kufikiria, si mtu wa kuangalia mambo na kufikiria. Anafanya kulingana na vile anataka, na ajali ni nini kinakuja.
Kwa hivyo Wakenya mjihadhari sana.
Waambie.
Hiyo ingine naenda kwa Winnie.
Hey.
Winnie juzi na jana tumeona vile amesema mambo ya Ondieki.
Hey.
Kuna kijana ambaye amekuwa akitrade ama amekuwa kwa mtandao, amekuwa kwa familia ya Odinga, alikuwa adopted na Raila, lakini mimi Winnie sitakuunga mkono. Mimi Winnie leo sitakuunga mkono, nimekuwa nikikuunga mkono, lakini kuna mahali nafika mimi nasema hapana. Sababu ya nini? Unajua binadamu anakubaliaga mambo ingine mahali ambapo anaona avinyiliwi. Sasa Winnie, ukiangalia historia ya wale watoto wanakuwa adopted, wanaumiaga sana, na serikali imewapuuza, pia jamii imewapuuza. Mimi natetea Ondieki, nasema Ondieki alikuwa adopted na Raila. So Winnie unapiga hewa, na hiyo ni chuki mbaya sana kwa binadamu. Nyinyi familia kama hiyo yenu yenye iko na pesa, mtoto wa kuachiwa, wale wanaviwa na wazazi wale wako wengi mayatima.
Sana. Wako.
Mimi nataka kukuelimisha Winnie, nikwambie hivi kama mbunge, kama spika, kama mtu wa Mungu, nikwambie hivi, kama unataka baraka za Mungu 100 kwa 100, hata kama hamutaki kumugawia mali ya papa yenu, huyo jamaa wachana kukimbishana naye. Mayatima wameumia sana, tunawajua, na hao watoto ndio wanakuanga wamepepa baraka. Inasemekanaga ukitaka kujifunga vizuri kwa kama mtu wa Mungu ama mtu mfuasi wa Mungu, wacha kuenda kutoa pesa ati upeane pesa kwa kanisa ama ati ujifunge mangonia hiyo ati sasa ndio umejifunga. Ile kitu mtu binadamu anaweza gusa Mungu, roho ya Mungu, ni kusaidia mayatima na wajane. Sasa Winnie umefeli, ama familia ya Raila mumefeli, mnatuonyesha amshughuliki na watu hawahusu nyinyi, watu hamuhusikani nao, amutaki mambo yao. So Ondieki, hata kama watakukataa, ningetaka kukuambia kitu moja Ondieki, wewe ni mwanaume kama mimi, usikufe moyo. Wamekuacha naye Mungu hatakuacha. Hiyo ndio kitu naweza kuacha nayo Ondieki. Okech, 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 hiyo ndio kitu naweza kuacha naye.
Alikuwa amefichwa wapi?
Sasa hata unajua watu wengine si lazima waende wakipiga makelele wamekuwa adopted. Kwanza hiyo inakuanga siri, na hata mtoto hafai kujua ako adopted. Yeye anavaa tu kunyamaza kwa familia, sababu ukianza kupiga makelele utakuwa umeingilia familia sana na watakukataa mapema. So Okech aliamua kunyamaza kama mtu ambaye amerefuka na anajua ni nini. Saa hii kimeripuka, Okech imeenda trading kwa media. Sasa familia inaona huyu mtu atakuja kutuitisha mali, lakini si mambo na mali, ni kukubalika kwa familia. Huyu jamaa mimi najua nataka tu akubalike kwa familia, sababu ukiitanishwa na hiyo jina ya familia, ukiingia kwa ofisi yoyote unakubalika, ama hata serikali itakujali mahali, sababu baba yake alikuwa mtu anajulikana. Sasa Ondieki, mimi ningekwambia Mungu hata kuacha, ataenda na wewe moja kwa moja kwa maisha yake. Kwa hivyo Wakenya, mjaribu sana muangalie mayatima ukitaka baraka. So Winnie, tunakuangaliaga sana, lakini sasa mahali unaanguka tunakwambia wewe ndio unasimamia Gen Z. Gen Z hawana hiyo tabia, hawawezi tupa mtu nje. Wewe umeanza aje kutupa mtu kama huyo nje? Tena tunajua watu wa Nyanza, wakati mnasikia Winnie akiongea hivyo, chukueni majukumu. Hata nyinyi msiingilie huyo mtoto. Jina ni yenu, jina ni yenu. Kwa nini mnamkataa?
Kusema Winnie amesema asiitanishwe na familia ya Raila ni kusema ametoka mumemtupa kutoka kwa familia ya Nyanza. So watu wa Nyanza na wasee wa Nyanza, mchunge huyo mtoto, hata kama familia imemkataa ni wenu.